TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ni mtazamaji wa Rais TV Nuru Alislam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia siha na uzima, kisha rehma na amani zimfikie Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama kawaida, kwanza kabisa tunakuomba jaribu sana kusubscribe na hivyo hivyo ku like na kucomment ili uendelee kuchuma sana faida nyingi sana katika channel ya Rais TV Nuru ya Uislamu. Hapa tupo Buyenzi barabara tano, Masjidi Tauhid wa Sunna, barabara tano, takriban namba 28. Alhamdulillah, hapa kuna madrasa ya watoto wadogo, kwa kweli wanatuvutia sana mpaka katubidi tuje kwa watu wasikilize, kwa sababu wanafunzwa sana aqida nzuri sana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kheri walimu zao na pia kiongozi wa masjidi hii na madrasa kwa ujumla. Bila shaka leo kuna mada safi sana kuhusu akida mbovu za Mashia. Aha. Kwa hivyo alhamdulillah, hapa ndipo mandhari ya madrasa tunaposhuhudia. Hawa ni watoto wanafunzi na mwalimu wao pia, alhamdulillah. Naam, lia moja baada ya moja ili tupate faida. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum? Bila shaka ndugu mtazamaji wa Rais TV, hao ni wanafunzi hawa. Unaona ni wadogo dogo dogo, lakini wana elimu kubwa sana alhamdulillah. Tumesikia wanasomeshwa hapa kuhusu katika akida potofu za wanani jamani?
Mashia.
Sikia Mashia leo kabisa wana itikadi potofu, na bila shaka hapa tuna mwalimu wao Sheikh. Asalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullah.
Sheikh, wajambo?
Sijambo, namshukuru Allah.
Mashallah. Huenda labda kwanza hebu tuambie jina lako nani?
Kwa majina naitwa Haji Idi Khamis ambaye ni mwalimu wa wanafunzi ambao kwamba mnawaona mbele yenu hapa. Hivyo basi kabla ya kwanza kusema chochote, muanze kwanza kuwasikia vile ambavyo watakavyosoma masomo yao ambao kwamba tumeweza kuwafundisha sisi walimu zao. Basi bila kuchelewa, naomba msome somo la 18, itikadi potovu na mbaya, hili hawa ambao kwamba wanaokusikieni waweze kupata chochote kutokana na kile ambacho tulichokufunzeni. Inshallah, anzeni kusoma.
Mashallah, mashallah, kama mlivyopata kusikia walivyosoma kwa uzuri. Hivyo basi ndiyo masomo ambayo kwamba tunaweza kuwafundisha. Na wanafunzi hawa kwanza wanasoma tauhidi kwa maana ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumpokesha na katika mambo mengine. Lakini pia wanafunzi hawa ambao kwamba mnawaona hapa wanasoma sira kwa maana ya kutambua namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa akiamiliana na watu na kuishi vizuri kwa usalama na vile ambavyo alivyokuwa akiishi na masahaba. Lakini pia wanafunzi hawa wanapata kusoma dua mbalimbali, namna ya kulala, namna ya kuamka, yani kiufupi kujua Uislamu namna ulivyo na mafundisho yake, yani au kiufupi silabasi ya maisha ya mwanadamu ambaye kwamba ni Muislamu anatakikana aishi vipi. Lakini pia wanasoma na fiqhi kwa maana ya kujua namna ya kujitaharisha, na somo la mwisho kabisa ambalo ni bora zaidi wanasoma swala, namna ya kujua kusali na mambo mengine, kwa sababu jamii yetu ya sasa hivi watu wengi wamekuwa hawajui kusali. Hivyo basi tunatumia fursa ya kuweza kuwafundisha watoto zetu hawa ili waje kuijua swala yao vizuri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema ndani ya Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba nimeomba majini na watu lengo kubwa hasa ni kuniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi bila kusema mengi nitaishia hapa insha Allah, na kila ambacho mlichokipata kukisikia kutoka kwa wanafunzi, hivyo basi ni jitihada za mashehe zetu, hasa kabisa Sheikh Zubair ambaye ni maarufu sana katika mji wetu huu, lakini pia bila kumsahau shekhe wangu ambaye kwamba anayeshika video hii ni kiongozi wetu pia, lakini pia na kwa nguvu moja ya mwalimu wao ambaye kwamba nijitambulisha mwanzo. Insha Allah, Allah tulipe kila la khairi, lakini pia awalipe khairi mashehe zetu na kiongozi wangu ambaye kwamba anayeshika video hii, lakini pia Allah afungulie milango ya riziki, afungulie elimu wanafunzi zetu hawa wafikie mbali insha Allah. Pale ambapo tulipokosea basi ni mapungufu yetu, na pale ambapo tulipopatia basi mtuombee dua zaidi insha Allah. Wa ila liqa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka ndugu mtazamaji wa RAIS TV Nurul Islam, bila shaka tumesikia mengi sana kutoka kwa mashehe zetu. Hao ndio mashehe wa kesho hawa jamani hao. Mbona mashehe inshallah? Kabisa eh? Ndio. Tumesikia mmekubali ndio. Tumesikia kwamba mashallah wana juhudi nyingi sana hapa, wanasoma sira ya Mtume Muhammad yake rehma na amani, na wanasoma dua, utaratibu wa swala. Kwa hivyo shekhe wangu, bihtiramikum inshallah, tunawaomba tena kidogo labda watusomee angalau sira, tusikie sura, basi angalau historia namna ulivyosema pia walibobea katika historia kumjua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, karibu Sheikh.
Basi kabla ya kusoma kipengele kingine, kwanza wasome kwanza kwa maana ya kuarifisha mtume ni nani, kwa sababu huwezi kusoma sira ili hali yule ambaye unayomsoma humfahamu. Kwanza watu wamfahamu yule ambaye aliyekusudiwa kusomewa, halafu ndo tufuate maswali mengine. Basi inshallah wanafunzi wangu tusome kwanza nini maana ya Muhammadur Rasulullah. Someni.
Muhammadu ni nani?
Muhammadu ni mtume wa Allah kwa watu wote na ni wa mwisho wa manabii na mitume. Alikuja analeta mafunzo ya dini ya Uislamu, Uislamu ambao Allah hatapokea siku ya Kiyama dini yoyote isipokuwa hiyo, na ni Mwarabu Mkuraishi na inaungana nasaba yake hadi kwa Ismaili mtoto wa Ibrahim.
Masha Allah, kama mnavyotusikia hapa walivyopata kusoma kwa uzuri Mtume Muhammadu ni nani. Lakini pia nikumbushe kwamba katika mambo ambayo kwamba ni muhimu, sintopenda nielezee kwa lugha ya Kiarabu, nitapenda niseme kwa lugha ya Kiswahili, lugha ambayo kwamba wengi wanapata kuifahamu, kwamba katika hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwamba mambo muhimu ni matatu. Mwanadamu anapokufa hubaki mambo matatu, na katika mambo hayo matatu, jambo la mwisho kabisa ambalo tunalolikusudia hapa ni elimu, ambayo ni athari ya mtoto mwema. Kwa maana ukimleta mwanao hapa chuo kwa ajili ya kusoma elimu akaijua Qur'ani vilivyo, kwa sababu Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwamba khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Hivyo basi ukimleta mwanao hapa akaja kusoma Qur'ani akaijua vizuri, lakini pia akasoma mfumo sahihi wa maisha ya mwanadamu kwa maana ya Uislamu, akaujua vizuri, basi mimi nina imani hata wewe mzazi ambaye unanisikia, nyie ndugu zangu wa Kiislamu ambao mnaonisikia, itakuwa ni sadaka ambayo kwamba utakuwa umejijengea katika maisha haya duniani pia na akhera. Kwa maana mwanao au mtoto ambao kwamba ulimwacha duniani, Qur'ani ile ambayo aliisoma, kwa maana ulifanya juhudi ya kumpeleka chuo akasoma Qur'ani, wewe kama tayari utakuwa umeshatangulia katika maisha ya barzakh, akisoma Qur'ani, basi zile thawabu wewe mzazi unapata na mwanao pia anapata. Utaona kwamba ni faida ambayo ni endelevu isiyokuwa na ukomo. Wewe huku tayari umeshakufa, lakini shughuli zako zote tayari tayari zimesimama, lakini kwa sababu ulimwacha mtoto mwema, kwa maana anasoma Qur'ani, wewe mwanao anapata thawabu na wewe pia huku wapata thawabu. Lakini pia yapo mengi ya kuelezea kuhusiana na elimu na mambo mengine ambayo kwamba wanayosoma kwa hapa chuo. Hivyo basi insha Allah tutapenda tuishie hapa kwa sababu muda hautoshi insha Allah. Labda siku nyingine kiongozi wetu ambaye kwamba anashika video hii, iko siku tutakuja kumkaribu tena kwa mara ya pili ili aje atushikie video kwa uzuri na tuweze kukusikilizisheni yale ambayo kwamba wanafunzi wetu wanaojifunza. Insha Allah tunapatikana barabara 5 namba 24 kwa Sheikh Zubeiri. Insha Allah 28 insha Allah, maana nimesahau wanafunzi wamenikumbusha. Buyenzi barabara 28 insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mashallah, bila shaka ndugu yetu ambaye anafuatilia channel ya RAIS TV Nurul Islam, alhamdulillah mmesikia mengi jamani. Ila tu kabla tujatuananga hapa, inabidi watoto kuwauliza kwanza, kwa sababu jina ya madrasa ni Madrasatu Tauhid wa Sunna, na hivi msikiti pia hivyo Masjidu Tauhid wa Sunna. Sasa hapa kuna watoto hapa ambao nimewaona mashallah bado wadogo wadogo, lakini huenda katika akili zao ni wakubwa sana. Sheikh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jina lako nani?
Udhaifa.
Udhaifa, eh? Udhaifa, katika somo la tauhidi tunakuuliza kidogo inshallah. Allah yuko wapi?
Juu.
Yuko juu kweli?
Ndiyo.
Sheikh, Allah yuko wapi?
Juu.
Yuko juu. Alafu nakula pipi hapa shuleni. Mashallah Sheikh. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Haujambo?
Sijambo.
Jina lako nani Sheikh?
Rajab Saidi.
Rajabu Saidi. Umesikia Sheikh mdogo hapa kasema Allah yuko juu. Ni ukweli?
Hapana, Allah yuko mbinguni na yuko pamoja na sisi kwa elimu yake hapa ardhini. Allah anatusikia na anatuona popote pale tukiwa ardhini wala mbinguni, usiku na mchana, hata tukijificha chini ya ardhi anatuona na anatusikia.
Takbir. Sasa huenda juu na mbinguni ndio labda juu ni wapi Sheikh? Juu ni wapi?
Ni kule kwa Allah.
Mbinguni ni wapi?
Ni kule kule kwa Allah.
Kumbe Sheikh wa kwanza alipatia alivyosema Allah yuko juu.
Ndiyo.
Asante. Mashallah. Yote haya jamani, mwalimu pale ni mwalimu wetu mashallah. Allah muhifadhi na hivyo hivyo tumpe support ya kumwombea dua sana. Na Allah mpe moyo sana, kwa sababu kusomesha watoto jamani, hapa ibilisi anachukia sana. Imagine mtu anaulizwa Allah yuko wapi, nakwambia popote pale, hata chooni. Sasa hapa mashallah ni tauhidi kwenda mbele, Allah yuko juu. Kidogo tena kuna dada zetu hapa, tuwafuate kidogo kidogo nao inshallah, ili tuone kwamba tunatoa tua kipindi chetu hiki kizuri sana tu. Leo ni siku ya watoto wadogo wadogo hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Dada, jina lako nani?
Aslamu.
Aslamu eh? Haujambo?
Sijambo.
Aha. Eti Aslam, mama yako na Mwenyezi Mungu nani mkubwa zaidi?
Mwenyezi Mungu.
Takbir. Aha. Sasa kwa nini mkubwa zaidi? Kwa nini?
Kwa sababu Allah yuko kunyumba.
Kwanza toa nani hiyo jojo mdomoni kwanza. Toa jojo mdomoni. Ni makosa mtu kusoma alafu kuna tafuna. Unakula kula vitu vingine vita. Jamani, kwa nini Allah ni mkubwa kushinda wazazi wetu? Nani anajua? Haya. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ha, jina lako nani?
Aisha.
Anajibu moja Aisha hapa. Tumesikia huko dada yetu mdogo anasema mama na Allah, Allah ndio mkubwa zaidi. Ni kwa nini dada Aisha? Kwa nini?
Kwa sababu Allah yeye ndiye aliyetuumba na akatukadiria riziki yetu na maisha yetu, na akaumba mbingu saba na ardhi na vyote vinavyopatikana mbinguni na ardhini, na akavikadiria mwanzo wake na mwisho wake.
Takbir.
Allahu Akbar.
Bwana, mimi katika leo nimepita pita hapa nikasikia maadui wetu ni mashia. Maadui wetu sasa. Tunakuja huku. Jamani. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jina lako nani dada?
Sara.
Sara. Katika maadui wote, adui mbaya ni nani baada ya shetani?
Shetani.
Wa pili nani?
Mashia.
Mashia eh? Mbona wanaswali, wanahiji, vipi nao sasa? Ni makafiri kwa nini? Kwa nini Shia ni kafiri? Aha. Tusaidie huko dada. Tusaidie, tusaidie. Kwanza jina yako nani?
Nusaiba.
Haya, Nusaiba, ujambo?
Sijambo.
Haya, tumesikia mnasoma maadui wetu ni mashia, si ndio hivyo eh? Ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Sasa unaulizwa kwa nini ni maadui wakubwa sana wale watu? Kwa nini?
Kwa sababu mashia ni makafiri zaidi ya makafiri kwa mabaya yao mengi ya kiitikadi.
Itikadi gani?
Itikadi potovu na mbaya.
Safi kabisa. Jama, tumesikia wana itikadi mbaya. Sasa itikadi kwanza, vipi kuhusu maswahaba? Mashia wanasemaje kuhusu maswahaba? Dada, salamu alaikum. Hey, mbona unakupa kamera? Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Jina lako nani?
Sara.
Hey, hapa kuna Sara wengi hapa eh. Haya, tuambie sasa itikadi za mashia wanasemaga nini? Haya, chukua.
Aha, sema sema.
Kwa sababu mashia wanawakufuru maswahaba watukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanamlaani mama yetu Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mashallah. Kwa kweli alhamdulillah. Ndugu mtazamaji wa Rais TV Nurul Islam, tazama neema hizi kubwa sana ya Rabbi. Tunamwomba Allah walipe kheri walimu zetu, hasatan kiongozi wetu ambaye ni Sheikh Zubair Idrisa hafidhahullah wa raahu fi dunya al-akhirah, kwa kufanya jitihada hizi kubwa sana kwa kufunza watoto elimu nzito hii kubwa sana ambaye wengi katika maisha yao wanaitikadi kwamba mashia ni Waislamu, si wanahiji jamani, sijui hivi, kumbe yote tisa itikadi, wana itikadi potofu. Allah tuepushe na itikadi kama hizo, Allahumma amin. Kikubwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Kanuni yetu, mambo matatu muhimu. Mashallah. Umezungumzia neno la kwanza kuhusiana na adabu. Na adabu ndiyo jambo la lazima ambalo inatakiwa mwanafunzi kabla ya kuingia darasani au akiwa hata kwenye mazingira ya nyumbani awe na adabu kwa wakubwa pia na kwa wadogo, lakini pia na mkubwa pia awe na adabu kwa mdogo na yeye pia, kwa maana ya kulinda heshima yake, kwa sababu wanasema kwamba al-adabu huwa husnul muraati ma'a al-huquqi an-nasi wal manazil, kwamba adabu ni kuchunga heshima za watu. Heshima za watu aje? Labda kuna mzee mkonge anapita barabarani, kabeba kuni au kajitwisha vitu vizito, halafu vile vitu vizito vikawa ni vyenye nguvu, kwa maana akabeba vitu ambavyo vinamshinda nguvu. Basi anatokea mwanafunzi yote au kijana yote na kumwambia bibi, kwanza kumsalimia, asalamu alaykum bibi, shikamoo, naomba basi nikusaidie bibi yangu. Hiyo ndiyo adabu, kwa maana unamsaidia yule ambaye anayekushinda. Lakini pia na kuchunga heshima za watu. Ukijua huyu hapa ni kiongozi wangu katika dini, basi muheshimu, mpe nafasi yake. Ukijua huyu hapa ananiongoza katika mambo fulani, basi muheshimu. Ndivyo ambavyo tunavyozungurusha mfano huu kwa wanafunzi pia na kwa wazazi, kwa mwalimu. Mwanafunzi akijua kwamba yule aliye naye ni mwalimu, na mzazi akijua kwamba yule ni mwalimu wa wanafunzi wangu, basi yatakikana muheshimu, kwa sababu watu wa mashairi wasema kwamba katika taalimu, raaitu alhaqa alhaqi haqa almutaallim wa aujabahu hafdhan ala kulli muslimin. Lakini pia wakasema kwamba man la yarham la yurham. Insha Allah sintopenda kuarifisha sana, kwa sababu kile ninachokizungumza ni wadhih, kinaeleweka. Hivyo basi insha Allah nitapenda kuishia hapa, lakini jambo muhimu wanafunzi wangu, kama mlivyonisikia, jambo msingi kwa wanafunzi hasa ni nini? Jamani, ni nini? Na katika mambo matatu, adabu, heshima na nidhamu, haya mambo matatu haya kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo ni finyu, ina misamiati midogo. Kwa maana heshima tutasema ni adabu, adabu pia tutaitafsiri kwa maana adabu, na nidhamu pia tutaitafsiri kwa maana nidhamu. Lakini kwa lugha ya Kiarabu kila neno lina maana yake, kila neno lina maana yake. Lakini kwa sababu muda hautoshi, Tumependa tuchukue tu kwa maana al-adabu. Adabu ni nini? Tumeelezea kiufupi sana, lakini neno hili lina maana ndefu sana. Inshallah, kikubwa tu ni kuombea uhai na afya njema mashehe zetu ambao kwamba wanaosimamia suala nzima la kutoa elimu kwa wanafunzi. Allah walipe kila la kheri. Allah walipe kila la kheri. Pia awafungulie milango ya riziki wazazi wetu wawili. Na kabla ya mwisho kabisa, Sheikh utansamea kidogo, ningependa wanafunzi, kwa sababu wazazi wetu ni wazazi ambao wametulia sana kwa mapenzi makubwa, hivyo basi kwa muda huu tungependa basi hata tuwasomee dua ya wazazi wawili. Hebu tuombe basi wazazi, tuombee dua. Mbona mpanishi mikono? Masha Allah, Masha Allah. Kama mlivyopata kusikia, hawa ndio wanafunzi wetu, kwa maana wanafunzi wangu. Allah awalipe kila la kheri na awafungulie katika elimu zao, na Allah pia atoe katika migongo hii ambayo kwamba mnaiona hapa mashekhe na mashekhati ambao kwamba watakaokuja kusaidia umma huu wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ummat Muhammad, lakini pia na kuwasaidia Waislamu wote wa Burundi. Lakini pia katika migongo hii ya wanafunzi tupate mashekhe na mashekhati ambao kwamba watakaoendeleza Uislamu. Inshallah, Allah atukubalie dua yetu inshallah, wa ila liqa inshallah.
Allahumma amin, amin, amin ya rabbal alamin. Bila shaka mzazi hapa kabisa inabidi mwanao mlete haraka sana aje asome dini. Haya madrasa alhamdulillah, mlivyosikia ni nadra sana madrasa nyingi ambazo wanasomesha watoto aqida kama hizi. Ya Rabbi, tunasema tena inshallah endelea kusubscribe na hivyo hivyo kulike na kushare na kucomment pia, ili uwe wa kwanza kujichumia chumia faida kupitia channel ambaye ni channel yetu, channel yenu, Rais TV Nurul Islam. Ni ndugu yenu katika dini Abubakar Zubair, jina maarufu Abu Sauda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.